Naam, habari za wakati huu. Natumai siku yako iko safi kabisa na tulivu kama maji ya kisima. Tupo kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuelekea Kariakoo derby, Simba na Yanga. Tupo hapa kukuangazia maandalizi ya uwanja, lakini sitakuwa peke yangu. Mwenyeji wangu ni mheshimiwa kabisa, mimi napenda kumuita Mheshimiwa Gordon Nsajigwa ambaye ni meneja wa uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona maandalizi ndio hivyo, nyasi zinaanza kumwagiwa maji bwana. Meneja, habari yako?
Aisee, salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Pongezi sana sana kwa maandalizi bora ya uwanja.
Aisee, asante sana, asante sana.
Huwa mnajifikiria nini mnaposikia kwamba kuna mechi kubwa ya watani wa jadi Simba na Yanga, mechi kama ambayo itahudhuriwa na full house, yani itajaza uwanja?
Kwanza tunajisikia fahari kwa sababu unajua ndani ya siku 350 360 za mwaka tunakuwa tunapata mechi kubwa mbili ambazo zinajaza uwanja, na viwanja kama hivi vinakuwa vinapendeza zaidi vikiwa vinaweza kuhimili au kubeba michezo mikubwa namna hiyo. Kwa hiyo tunapokuwa na mechi ambazo zinakuwa na full house ndani ya uwanja, ndipo hata sisi watu wa uwanja tunakuwa tunafarijika, lakini pia inakuwa inatupa test ni namna gani tunaweza tukahandle watu wengi na wenye mashamshamu ama wenye shamra shamra za aina ya mechi hiyo.
Nataka kufahamu utofauti wa maandalizi ya mechi za kawaida hizi ambazo zinacheza timu za kawaida, kwa sababu tunazungumzia Simba na Yanga, tunazungumzia mechi kubwa ambayo inashika hisia za watu wengi. Maandalizi huwa yanakuwa tofauti kiasi gani na mechi nyingine?
Kwanza kama ulivyosema, hizi ni mechi kubwa na hazitazamwi tu ndani ya nchi, lakini zinatazamwa na nje ya nchi. Kwa hiyo tunapokuwa tunajenga taswira ya uwanja wetu ama ya nchi yetu, ni lazima tuhakikishe uwanja unakuwa kwenye mandhari nzuri, unakuwa kwenye ubora wake. Lakini kikubwa ni mechi ambayo inavuta watu wengi sana kutoka pande zote za Tanzania. Kwa hiyo watu wenye tamaduni tofauti, watu wenye uelewa tofauti. Kwa hiyo lazima maandalizi yake yawe ya utayari kupokea watu wa aina hiyo. Kikubwa ni kuhakikisha watu wanaingia ndani salama na wanatoka salama, lakini pia wakiwa ndani wanapata kile ambacho wanastahili kukipata wakati wote wanapotazama huo mchezo.
Meneja Gordon, mpaka hivi sasa, leo ni siku ya Alhamisi, kesho Ijumaa, kesho kutwa ndo tunashuhudia mtanange. Mpaka hivi sasa napozungumza mimi na wewe, tayari uwanja umekamilika kwa asilimia ngapi?
Uwanja upo tayari kwa 100%. Hata tukisema mchezo unachezwa sasa hivi muda huu tupo tayari. Bahati nzuri sana huu ni uwanja wa kimataifa, kwa hiyo ni lazima muda wote uwe tayari. Muda wote unaweza ukaambiwa kuna mechi inakuja ama kuna tukio linakuja. Kwa sisi maandalizi ama marekebisho ya uwanja ni kazi yetu ya kila siku. Watu tunatoka majumbani kuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha uwanja unakuwa salama.
Sasa tayari tupo katika hali nzuri. Unawaahidi nini wewe washabiki wa soka ambao wanatamani kuja siku hiyo?
Moja, wajitokeze kwa wingi, lakini wanunue tiketi mapema. Mpaka sasa hivi tuna tiketi zaidi ya 13,000. Tuna tiketi zaidi ya 13,000 ambazo zinauzwa na tumeanza kuuza tangu Jumatatu. Wanunue tiketi, lakini uzuri ni kwamba watu zaidi ya 40,000 wanatumia tiketi ambazo zilitumika kwenye ule mchezo ambao haukuchezwa. Kwa wana tiketi mkononi, tunaomba wawai, mageti yatafunguliwa mapema kabisa ili kuepuka ile misongamano isiyokuwa na lazima magetini. Kwa hiyo na uwanja upo tayari kuwapokea na wakaona hiyo burudani.
Nikushukuru sana, lakini kuna kitu hapa nataka tuzungumze kidogo. Hili dimba la Benjamin Mkapa limekuwa maarufu sana hivi sasa, linatazamwa na watu wengi. Nchi ngapi tayari zimeshawahi kuomba, bwana, tunataka kutumia sisi dimba hili?
Maombi ya nchi ama vilabu kutumia uwanja huu yamekuwa ni mengi, hasa kwenye kipindi hiki cha corona. Mataifa mengi sana, moja yamefungiwa viwanja vyao kutokana na kutokuwa na ubora, lakini pia kutokana na nchi zao bado kuwa kwenye janga la COVID-19. Kwa hiyo maombi ya nchi kuja kuchezea ama vilabu kuja kuchezea yamekuwa mengi, na tayari tumeshaona kama mechi mbili tatu, ikiwemo mechi ya Mamelodi walichezea hapa, na hizo nchi zingine ambazo zimeomba, nafikiri muda si mrefu pia tutasema ni nchi gani, kwa sababu bado tunaendelea kuangalia maombi yao kama tunafaa kuwaruhusu ama kutowaruhusu. Lakini kutokana na ubora wa uwanja umekuwa ukipata sifa ya watu kuomba sasa kuja kuchezea. Kwa tunaomba tu Watanzania wote wanapokuja kwenye mechi hiyo ya kesho kutwa waje waondoke wakiwa wameuacha uwanja kwenye hali nzuri, ili basi tuendelee kupata uhondo huu ambao tunaupata.
Meneja, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Alikuwa meneja Gordon Nsajigwa wa uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ambapo hapo awali ulikuwa ukiitwa uwanja wa Taifa. Hivi sasa mambo yameshataradadi, mambo yapo sawa, mambo yapo bulbul, kushuhudia watani wa jadi wakiweza kumenyana hapa. Ile kauli ya kimeumana huenda ikasikika sana siku hiyo, lakini macho yako yanaona kama mimi pia tutaweza kuisikia sana hiyo kauli, kwa sababu tayari kila kitu kipo sawa. Bin Sawia anaitwa Alwatan Abdulaziz. Hii hapa ni Mpenja TV, nyuma ya kamera anaitwa Masud. Asante sana, karibu na kwaheri.